So much. Kwa majina naitwa James Njoroge, mi ni mkaaji wa Karatina na pia ni Mkenya. So kila kitu kingine nataka kusema because for us to improve this our country or to grow as a nation, we have to have some good manners. Lazima to mature politically, socially and economically. So this way nasema hivi. Kenya tumekuwa na too much politics whereby we are even losing focus on how we run our nation. Kuna too much propaganda. People are concentrating too much in politics, hata mambo ya Mungu wamewacha kando. People are concentrating too much kwa mambo ya siasa, kuacha hata mambo ya development. People are concerned to talk too much about politics than mambo ya education. So mi nataka kufanya tusema my fellow Kenyans kwamba for us to grow as a nation, we just have to bring our temperature down and to think soberly. See, sometimes for us to grow, we also have to verify leaders wale nafaa wako na wamepewa na ujasiri, they have the expert, how they have the experience, how they have good intention of making our country grow. Sana sana sisi when we are looking for leaders who can take this our country forward, tunaangalianga mwanasiasa. Na saa zingine hii solution iwezi patikana kwa wanasiasa. Me have been around this our country. I've seen the several leaders. I've seen wale wanafanya biashara. I've seen good well wishers. Nataka kusema hivi, kuna watu wengine si wanasiasa na wanaweza sukuma hii country yetu iendelee. I can give you three people who has transformed this our nation. For example, this guy is called SK Macharia. Huyu jamaa amefanya through his entrepreneurship. Huyu jamaa ametransform our country. Sasa tuko in digital world. Everybody who doesn't know Citizen, who doesn't know Royal Media, everybody na ile empowerment kazi amepeana watu kwa hiyo through that biashara yake. Watu kama hao ndio Wakenya wakaa chini wa confirm ama waulize kama do they have an interest of leading this our nation, because kitu kidogo tumeona kitu ame improve the nation with. Now what if tukupatia nchi, these people can transform our nation? Number two, I've been watching this guy, although saa zingine nakuanga kwa politician, kwa politics, lakini si sana. I've been watching keenly Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi kila saa akikuja kwa media, this guy is just talking of economy, economy, economy on how we can transform this our country. Na kuna wengine tu wanamwonanga tu wanamuita tu billionaire. But this sometimes tukikaa tu chini tukikuwa sober than kuangalia wale wanasiasa wale wamekomaa komaa, these people, mtu kama Jimmy Wanjigi can actually can improve this our country. Anaweza kuwa the solution, or the secret weapon we have, than concentrating on other politicians. Jimmy Wanjigi, I've been watching this guy keenly. Kila saa mambo ya economy, au Kenya wamepoteza pesa, sijui white elephant, how we transform this our economically based ideas. Lakini watu wengine wanaonanga tu ni just a billionaire. This guy sometimes kama tu kuacha mambo ya siasa inaweza kuwa solution to this our problems. Number three, brother, I don't know whether you hate this guy because ni mzee. Maraga, the former Chief Justice. This guy, ukiona akili yake na vile na reason na vile ako sober, this guy sometimes we need discipline in this our world, this our government system. So mtu kama Maraga tukimu approach na mambo ya president hapo, if Kenya can washikana wote, tuache ujinga, tushikana wote tumpigie kura as the president, maybe tunaweza pata solution than kuangalia wale politician wetu kiherehere wingi. You know they talk loud, wanafikiria wako na good leadership skills. No, sometimes they are not solution to our problem. So sometimes it's high time as Kenyans, kama tumeshinda na wao ndio wa politicians, wait, look, come back to our society, tuangalie wale wametransform our nation economically or socially or even other aspect, tuangalie ama spiritually, tuangalie kama tuwaite tusaidie kama tunaweza jenga hii nchi, because since tuanze Kenya ipate independence, we have been looking for politician. The only guy mwenye ametransform this country and alikuwa mwanasiasa ni Kibaki. Bado legacy yake bado mpaka sahii iko. Kuna politicians wengine pia wamejaribu na before but wajaipewa chance. For example, Mabita man, Raila Odinga alikuwa politician mwenye ameleta transformation in this our country. Devolution sahii ukienda Turkana wanasema nini? Turkana, sijui Kisii, Isiolo, Marsabit, everywhere is developed because of devolution baba alileta. Na sahii hata sahii niko na freedom ya kuongea hapa, naweza toa maoni yangu kwa sababu ya democracy baba ameleta. Na watu kama hao Wakenya wajai kwa wajapatia chance wafanya nini? Or wa rule the nation. Kuna mwingine pia alikuwa juzi hapa alikuwa anaitwa may God rest his soul in peace, Michuki. Kitu Michuki alifanyia hii nchi iko kwa record. Alijaribu kutransform lakini alilala vile baba amelala bila kupewa chance ya kurule this nation. So Wakenya si saa zingine tunakwanga kiherehere sana na we concentrate on this loud politicians. They are so loud. Huh?
So we are also bitter because tumefika tumechoka na wanasiasa. We need people like maybe Jimmy Wanjigi, Maraga, we need people like SK Macharia. If they can take this mantle, watuongoze because hao wengine wametuchokesha hapa. So for example right now, ebu tell me the reason why Rigathi Gachagua anaweza kuja ambia Wakenya the solution how we should solve our problem. Nini ako nayo anaweza kuambia Wakenya, advice Wakenya so that tumchague mtu? Yeah? Kama for example au wengine unaona wanasiasa sasa hii kuna too much noise mpaka wana confuse even our system of education, wana confuse even our system of health, wana confuse our system of agriculture because of talking too much. So my fellow Kenyans, let us just be sober and we focus well and not necessarily we let these politicians watuongoze. Tunaweza hawa watu wengine kama tutafuta watu wengine, ama kama tumeona kuna Mkristo mwingine mzuri, ama tukiona kuna Muislamu mwingine mzuri, huu si mwanasiasa, kama wanaweza tuongoze, because tumeona ni kama hao watu wamelemewa, hao wanasiasa wamelemewa, na wale wazuri wanaweza pigiwe kura, wapigiwe kura, wapewe that leadership skills ndio nini watuongoze, wamekataa. For example, this guy I don't is coming from my community, Ndindi Nyoro, is working well, anajaribu hapa kuku kwake, anajaribu kufanya nini, lakini akikuja national ataweka ukabila. Babu Owino is also trying here. Akikuja kutoka president ndiye ataangalia sasa yeye ni kabila gani, ataambia wewe ni kijana. We agree, saa zingine vijana pia wako na kelele mingi, but we just to understand our youth kwamba hiyo hata hiyo stage sisi tulipita, lakini there's a way tukipata good leadership hata hao vijana wataingia kwa hiyo system, but because tuliwapatia bad example, that's why inafanya nini, wana misbehave that way. So my fellow Kenyans, is high time tuwache mambo wanasiasa, tuweke kando, tuangalie in our society. Kuna mwingine Mkristo mzuri wa religious leader, tuko na mwingine opinion leader kwa society, wala si politician mwenye anatusaidia hii nchi. That's why mimi personally I still believe Jimmy Wanjigi, SK Macharia na Maraga, they have a solution, wanaweza tusaidia because wanasiasa hawa tumeshaweka, tumeona kila saa tumekuwa confused mpaka our society imekuwa confused, eh? Sahii Wakenya sahii, for example, though saa zingine pia napigia president makofi kidogo because amejaribu na amelemewa, because ni wanasiasa pia ndio wako kwa leadership. Kama ingekuwa watu wengine pia angekuwa na hii challenge. Wanasiasa ndio kitu kidogo, kama huja serve their interest, president kama huja serve their interest, wanapiga kelele. President amejaribu na malimiko because we are living in a confused world whereby degree holder are looking for job, job holder are looking for degree. Unaona hiyo confusion? So that's why nasema hivi, president amejaribu, na president kitu nataka kuambia, please put more effort, tusukume sana because kama hutafanya hizi ma development, hao vijana watatulemea. Hao vijana wajuzi walikuja na moto ingine si akali. Kama utawapatia job, kama utawapatia nini, hiyo freedom ya kuair their views, usiwashikeshike, avoid hiyo mambo kuwauliwa, protect them, protect katiba na hizo development zingine. We mwaga, the only thing we want to do, mwaga development so that this kid can listen to us. Na kwa hayo machache nasema thank you so much, may God bless you.